Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya au amekiweka wazi Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo Harmonize bwana amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na situation ambayo inaendelea hususan katika release ya ngoma yake mpya kabisa ambayo ameshirikiana na Jane Misso ikiwa inakwenda kwa jina la Omoyo Remix. Hii ni remix ya wimbo wa Injili, wimbo wa dini wa mwanamama huyu anayefahamika kwa jina la Jane Misso, lakini pia vile vile ni mchungaji, ambapo mwanzoni kabisa wakati wanataka kurelease hii kazi yao kulikuwa kuna vikwazo vingi, kulikuwa kuna mixed feelings, yani kila mtu alikuwa anazungumza la kwake. Kila mtu alikuwa anazungumza la kwake kuhusiana na issue ya Harmonize kufanya kazi ya Injili akiwa kama kijana wa Kiislamu, na pia vile vile kwa upande wa Jane Misso akiwa kama mchungaji wa Kikristo kufanya kazi ya Bongo Flava na msanii wa Bongo Flava wa Kiislamu kama Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho hii issue bwana ili take over the internet na watu wengi sana walikuwa wanazungumza, lakini baadaye bwana watu wakawekwa sawa kwamba ni hamna ubaya wowote kwa hicho kitu ambacho kimefanyika, kwa sababu kama ni nyimbo za Injili ni nyimbo za kumsifu Mungu na Mungu hana ubaguzi, hajali ni Muislamu, Mkristo, una cheo, una cheo, una pesa, una pesa, Mungu ni wa watu wote. So kutokana na hiyo issue kuwa cleared, basi ngoma ikaachiwa na ngoma ikapata mafanikio makubwa sana, watu wengi sana wameipokea vizuri. Lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize this time around hivi karibuni bwana ameweka wazi kuhusiana na issue ya umiliki halisi wa kazi hiyo ya remix hiyo ya Omoyo, kwa sababu watu wengi sana wanasema kwamba ukifanya remix ni kama vile umeuza hati miliki ya wimbo wako, lakini haiko hivyo. Kwa hiyo Harmonize amejitahidi kuweka wazi au kuwaelimisha watu wafahamu kwamba nini kinatokea au maana yake hasa ni nini kufanya remix. Yeye remix kwa upande wa huu wimbo wa Omoyo, Harmonize alidai kwamba amefanya remix ni kwa sababu ya kwamba huu wimbo yeye anaukubali sana. Yani yeye Harmonize wimbo huu wa Omoyo ni wimbo ambao anaupenda sana. So kutokana na hilo basi akaamua afanye remix ya wimbo huo wa Omoyo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na pia vile vile bwana ni kwamba kwa mujibu wa yeye mwenyewe Harmonize bwana ameelezea vizuri kabisa kupitia kurasa yake wa Instagram, ambapo ameandika maelezo mengi tu marefu sana, ambapo ameelezea wazi kwamba ni kitu gani hasa kinaendelea kuhusiana na ngoma hiyo. So Harmonize bwana ameandika hapa kupitia kurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba achilia mbali mapenzi yangu kwa huu wimbo. Hii project ni kama zawadi kwa wakina mama wote duniani, hasa wanaomtegemea Mungu. Taarifa licha ya kusimamia gharama za recording audio na video, sina umiliki wa wimbo huu hata kwa 1%. Huu wimbo still unamilikiwa na mwenyewe mchungaji Jane Ebenezer Misso. Furaha yangu ni kumuona mama akiwa amerejesha furaha yake na kung'aa kwa baraka za Mungu na upendo wenu usio na kipimo kwa mama. Endelea kutazama linki kwenye bio yake Jane Ebenezer Misso at Konde Gang. Tukutane Tabata shule Afro East Carnival. So hicho ndio kitu ambacho Harmonize ameweka wazi. So page kibao zimeandika kuhusiana na hiyo situation ambayo ameizungumza Harmonize akidai kwamba ule wimbo haumiliki yeye, ni wimbo wa Jane Misso, japokuwa umepostiwa katika channel yake ya YouTube, na pia vile vile japokuwa wimbo huo ni kwamba yeye ndo amegharamia audio pamoja na video. Nazungumzia remix ya wimbo huo wa Omoyo, lakini still hati miliki zote ni za Jane Misso. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So hapa kuna page imeandika bwana Harmonize amesema kwamba kwenye remix ya Omoyo hana umiliki wowote kwenye wimbo huo, japokuwa gharama zote za video na audio kalipia yeye, na wimbo upo kwenye YouTube channel yake. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Mamlicho, naye ameandika amesema bwana Harmonize ameweka wazi kwamba yeye remix ya wimbo wa Omoyo hana umiliki wowote wa remix hiyo, japo hakulipia gharama zote audio na japo ya kulipia gharama zote za video na audio. So kuna page nyingine hapa ameandika bwana mwanamuziki Harmonize ameweka wazi kuwa licha ya kugharamia gharama za kutengeneza video pamoja na audio ya wimbo wa Omoyo Remix, wimbo alioshirikiana na mwimbaji wa nyimbo za Injili mchungaji Jane Ebenezer Misso, hana umiliki wowote kwenye wimbo huo hata kwa 1% licha ya kuweka kwenye YouTube channel yake. Harmonize ameeleza kuwa Furaha yake ni kuona mwimbaji huyo anarejesha furaha yake na kuzidi kung'ara kwa baraka za Mungu, na wimbo huo ni wa zawadi kwa ajili ya wakina mama wote duniani wanaomwamini Mungu. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Bwana, so comment zimekuwa ni nyingi bwana, comment zimekuwa ni nyingi na kila mtu amekuja kuweka maoni yake katika comment section. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo watu walivyolichukulia hili swala au wamelielewa vipi. Kwa mfano, kuna mtu hapa anasema kwamba huyu hapa anaitwa Tini Betty CJ anasema bwana, kitu kizuri sana kusaidia wanawake, Mungu kiukweli atambariki. Yeye amevutiwa na kitu ambacho HARMONIZE amekifanya. Huyu hapa anaitwa Juma Charles Chacha anasema kwamba wimbo wenyewe haujapenya kokote, acha kujishaua paka wewe. Kuna mwingine amesema huyu hapa anaitwa It's Sila SC anasema bwana, kitu kizuri ila ukimsaidia mtu alafu ukatangaza haina baraka. Caesar Christian anasema bwana, ndio ukohoe kwenye wimbo wa watu, ameuliza hivyo. Kuna mwingine anasema huyu hapa anaitwa Zuli Laurin anasema kwamba bwana, yani baada ya kuroga sana akaona amrudie Mungu, anatia huruma kwa kweli. Abdul Raufu Wise anasema bwana, hamo bwana kwa kujifanya mtu kumbe hana lolote. Kuna mtu anaitwa Maria N anasema bwana, alafu ni gharama sio ni gharama, ni gharama sio gharama. Huyu amekuja kurekebisha maelezo. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Jonas Patrick amesema kwamba bwana, kuna mtu ambaye anafanya biashara ambayo kwa upande wake hafaidiki chochote. Okay, sijajua alikuwa anamaanisha nini. Kuna mtu amesema kwamba bwana, okay, yeye alichoandika ni kwamba kuna mtu ambaye anafanya biashara ambayo kwa upande wake hafaidiki na chochote, asituchore makonde, lazima kuna kitu aliona kupitia huo wimbo atagaini nacho, ndicho maana atagaini nacho, ndio maana alifanya hivyo. Huyu jamaa vipi? Ameuliza hivyo. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Haya Landa amesema kwamba bwana kina mama wote akina nani ututue wengine, samahani haituhusu bwana. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Bwakila anasema kwamba bwana, tulia wewe, acha vituko. Kuna mtu mwingine anaitwa Mr George 277 amesema kwamba bwana, na wewe kabisa unamwamini huyo HARMONIZE aliyesema Sara ana mimba na anakaribia kujifungua ni nane redio Tandaimba ameuliza hivyo. Kuna mtu anakwenda kwa jina la Manad TZ amesema bwana, ndio video inaweza kuwa kwenye channel yake, lakini payment method iko kwenye account ya huyo mama. Huyu amekuja ku explain kwamba of course video inaweza ikawa katika channel ya HARMONIZE, lakini katika swala zima la revenue zikawa zinaenda kwa mwenye wimbo ambaye ni Jane Miso, kama jinsi HARMONIZE alivyoelezea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.